Wenzetu Malawi hivi karibuni walipitia changamoto kubwa sana ya athari kubwa ambayo tumeona pale katika nchi yao na hata Tanzania, yes, tukapata nafasi ya kuweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Kimbunga. Ndio.
Sasa sisi bado nahisi hatujafika katika kiwango kile cha Malawi, eh?
Cha Malawi.
Nadhani bado hatujafika, eh.
Kwa Tanzania ni tofauti. Labda kadri tunavyozidi kupata hii matukio ya mabadiliko ya tabia nchi na athari zake, tunaweza tukapata hizi vimbunga ambavyo nchi za wenzetu wamekuwa kuzipata. Na kwa nini Tanzania hatupati vimbunga? Kwanza kabisa Tanzania tuko katika ikweta. Na tunasema katika ikweta kuna nguvu ambayo tunaita Coriolis force, katika ikweta iko sifuri.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba ili vimbunga viweze kutokea, kimojawapo ya sababu ni hicho. Mbali na kuwepo na viashiria vingine vinavyosababisha kutengenezwa kwa kimbunga, basi sisi tunanufaika kwa kutopata vimbunga kwa sasa kwa sababu tuko katika ukanda wa ikweta, ambao tunasema kisababishi mojawapo cha kimbunga kutokea ni Coriolis force, ambao kwa Tanzania sisi kwa sababu tuko kwenye ikweta, hiyo Coriolis force tunasema ni sifuri.
Lakini inawezekana hiyo nani ikaweza kutokea. Inawezekana kutokea.
Inawezekana kama mabadiliko haya ambayo tunazidi kuyashuhudia ya hali ya hewa lakini pia ya tabia nchi yanaweza kuendelea kujitokeza. Kwa hiyo tunakuta kwamba hata zile hali ambazo tulikuwa tumezizoea, asilia yetu inatoweka sasa. Tunaingia kwenye ulimwengu mwingine wa kuweza kushuhudia matukio mengine makubwa labda ya hali mbaya ya hewa au kwa mfano kutokea kwa vimbunga, lakini pia tunapata vipindi vikubwa vya mvua. Kwa uwepo wa mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa kwa ujumla, kama vitaendelea kujitokeza na kama tutaendelea kuathirika na hili labda ongezeko la joto ambalo limeweza kusababisha haya mabadiliko ya tabia nchi, basi tunaweza tukaathirika na sisi kwa namna moja au nyingine.
Ama nyingine.